This is Sponsor Podcast. Press ambayo amefanya hapo jana, Haji Manara amezungumza vitu vingi ambavyo pengine vinaweza kutushtua kidogo, na hili swala lake la Instagram page yake kuweza kupotezwa basi na Meta kutokana na kukiuka sheria mbalimbali, na anadai kwamba imeripotiwa. So akiaddress swala hilo alisema kwamba mtu ambaye aliripoti akaunti yake ya Instagram ni anaitwa Pastor Tony Kapola, ambaye hivi karibuni kulikuwa kuna rumors kwamba jamaa amejaza gesi kwenye mtungi na watu wakapikia kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo ilikuwa ni trending story na vibonzo mbalimbali vilitengenezwa kuhusiana na tukio hilo na kuona kwamba jamani muongo. Baadhi ya watu waliweza kumshambulia na kusema kwamba jamani muongo, hana vithibitisho ambavyo anaweza akatupa kwamba anaweza akajaza gesi na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini watu wanateseka, kumbe anaweza kujaza gesi na vitu vingine pia vikaendelea. So yeye naye akawa analipuka kwenye mitandao na anawajibu watu kwamba watu ni maskini na wanamfuatilia sana maisha yake, na yeye analala pazuri, anaendesha chuma nzuri na hana maisha kimaskini. Kwa hiyo wewe hata kama ukimsema unapoteza muda. Lakini badala ya kujibu ile hoja, yeye alisema kwamba anadili tu kwamba yeye ni tajiri na vitu vingine kama hivyo. Hasemi kwamba yeye leteni mitungi watu wajaze, niwaoneshe ushahidi na vitu vingine, au njooni kanisani kwangu muone the way ambavyo najaza, au njoo na mtungi wako empty nikujazie, au ni vipi yani. Kwa hiyo alibezi tu kwenye kupambana na Watanzania na vitu vingine. So moja kati ya hilo kundi ambalo alikuwa anapambana nalo ni la huyu Haji Manara, ambaye alizungumza pia kupitia Instagram page yake na kumtaka kwamba mbona shekhe watu wanateseka, njoo tujazie, kama unavyomjua Manara. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana jina na ni mtu ambaye ana reaction kubwa sana kwa watu na vitu vingine kama hivyo. So baada ya majibizano kadhaa asema kwamba aliripoti account yake ya Instagram na Meta wenyewe wakaifungia. Kwa hiyo amefanya jitihada nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha Meta waifungulie account yake ya Instagram, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea, na wataalamu wake wa IT bado wanaendelea na kile ambacho amewatuma kuweza kuwasiliana na Meta kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakairudisha akaunti hiyo ya Instagram ya Haji Manara. Na akalalamika kwamba sasa hivi ni kipindi cha kampeni, ni kipindi ambacho Yanga walikuwa na jambo lao hakuweza kupromote, lakini pia ni kipindi ambacho anatakiwa aombe kura kwa wananchi wake ambao anaenda kuwaomba kura kwa sababu wanagombea udiwani kwenye uchaguzi huu ambao unafanyika Oktoba 29. Kwa hiyo lakini pia akatoa namba sana kwamba mi bwana hata isipofunguliwa mi bado maisha yangu yanaendelea, hainipi ugali, hainipi nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa ametema mbovu, lakini huku pia ameomba msamaha kwa chini chini. Kwa hiyo Pastor Tony inabidi amsamehe Manara na aweze kufungua moyo kumrudishia akaunti yake ya Instagram, kwa sababu wewe ambaye umeclaim ile jambo unaweza ukawa frontline kuambia kwamba bwana nilifanya hivi kimakosa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ata review na atairudisha akaunti ya Instagram ya Manara. Kwa hiyo sasa hivi Manara hana akaunti ya Instagram. Ndio hicho ambacho amekieleza kwenye press hiyo. Una maoni gani kwenye sakata hili? Manara alistahili kufungiwa akaunti yake kisa Pastor Tony au wamemuonea? This is Sponsor Podcast.